Watu wengi kwa kipindi ambacho tunacho huwa wanapitia nyakati ngumu, na nyakati hizi wafanya watu wengi waanze kujutia. Mungu anatufundisha kwa habari ya yeye ni pendo, yeye ni mwaminifu. Haijalishi ni maisha ni magumu, haijalishi ni hali gani unapitia. Watu wengi wanaopitia katika vipindi vigumu huanza kujilaumu, huanza kujijutia. Wengine labda walifeli madarasa, kuna watu walisimama kuharibu maisha yao wakajikuta wanajutia, na baadhi ya watu wengi waanza kusema ningejua au ningefanya hiki au ningefanya hiki, haya yote yasingenikuta. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, chochote ambacho unakifanya kikakuumiza au kikakurudisha nyuma au kikakufanya usinyanyuke, mara zote Mungu ukileta kwenye maisha ya mtu ili kumfundisha mtu, ili kwa wakati ujao jambo hilo litakaposimama tena, huyu mtu aweze kupambana nalo, huyu mtu aweze kulizuia. Kwa hiyo unapopitia katika situation yoyote ya ngumu, iwe ya maisha, mahusiano, ndoa, uchumi na kadhalika, si kwamba Mungu amekuacha, hautaki kujutia. Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba kuyapitia hayo, kuyaona hayo, ni kwamba Mungu anakufundisha namna gani utasimama katika hilo jambo, aidha kwa wakati huu au kwa wakati ujao, kwa sababu kadhalika mambo haya hujirudia rudia kwenye maisha yetu. Kwa jambo lolote unalolipitia hapa, ujue kwamba kuna wakati hilo jambo litajirudia. Kwa wakati ambapo litajirudia hilo jambo, tukumbuke Mungu anatupenda, ndio maana anayaruhusu mambo hayo yajirudie rudie kwenye maisha yetu, kuona kwamba je, tunaweza kuvumilia? Je, tunajifunza au tumejifunza katika kipindi ambacho tumepitia ugumu wa jambo lolote? Nipo kukwambia mtu wa Mungu, any situation ambayo inatokea kwenye maisha yako usijutie. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda na yupo katika wakati wa kukufundisha na wa kukutengeneza. Angalia watu wakubwa wa Mungu wakina Ayubu walipitia situation ngumu, lakini Mungu alikuwa anawatengeneza kuwa watu majasiri na watu hodari. Angalia wakina Daudi walikuwa wanatengenezwa kuwa watu majasiri na hodari. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakuogopa hali ngumu, hawakuogopa kudharaulika, hawakuogopa kushuka chini. Wao walikuwa wanamtukuza Mungu. Any situation inayotokea katika maisha yako usijutie, simama na mtazame Mungu, kwa sababu nyakati zote zinazokuja kwenye maisha yetu ni nyakati za kujifunza na ni nyakati za kukua na kuongezeka. God bless you.